Na mabwana hawa Sheikh Yusufu bin Muhammad Kidago, Sheikh Samiru Sadiki. Ya bakhtana, ya bakhtana. Leo ulimwengu umejaa kupuuzwa mashekhe, wanaonekana ni watu watu, hali ya kuwa wana elimu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuna bahati, tuitumieni vizuri. Ni bahati kubwa, hasa Mwenyezi Mungu akituelekeza kwa mabwana hawa. Ukiwaona hivi ni mashehe tu, lakini nchi yetu imekubali kwamba hawa ni mashehe wa kweli. Labda ubakie wewe, unaweza ukabakia wewe ukawalinganisha na watu wako mwenyewe unaowapenda, shauri yako bwana. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze tufahamu thamani zao. Safari ya akhera ni ngumu, inataka mabwana hawa. Safari ngumu kweli kweli. Si tunapita jamani hapa, huko tunakoenda nkugumu, wala hatuna la kutenda, na hivyo tulivyo tukarahisisha safari hiyo, ila kwa kuwaegama bwana hawa kikweli. Na mimi nafurahi kwamba wakija tukiwaambia watu tukawapokee, watu wanatoka. Tukiwaambia wasikilizeni, watu wanawasikiliza. Tuendelee hivyo hivyo, tutafika insha Allah. Jamani, masikia lakini sio kila shekhe ni shekhe. Nimesema asubuhi pale kwa Ustaz Zuheri kwamba dini ina watu wa kuisemea, sio kila mtu tu. Sasa hivi hapa kuna watu wengi wanasema tu, wanasema tu, wanasema mambo. Mtu anaweza kwenda mazuri, mambo mazuri mazuri mazuri, akifika hapo mbele hapo anaongea jambo zito la kufuru kweli kweli. Hasa yule asiyeelewa sasa yeye anabeba yote tu. Tusiwe bwana kama wanaochuma kuni usiku. Ukichuma kuni usiku kinachotokea nini? Utabeba nyoka kwenye mizigo, si ndio? Sasa nitaka niwaambie hayo kwamba Mungu katupa bahati kwamba sisi ni vivuli, lakini hii miti imenyooka. Sasa je, mkiwa kivuli mtu umepinda inakuwaje? Kwa hiyo bwana, tujueni hivyo inshallah. Inshallah tutampa mudiri nafasi hii inshallah. Muda ni mfinyu, ngoja tufupilize kwa mmoja, mudiri aongee na sisi. Shekhe, tafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Sadaqallahu al-azim. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa katika ahlu dhikri, tumtajao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkari mbalimbali, na kama leo tumefanya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam pamoja na adhkari nyingine kabla ya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na pia pamoja na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake tumtaje, tena tumtaje sana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kuliko kwingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mtakasheni na mawi asubuhi na jioni. Imetajwa dhikri na tasbih, ikiwa tasbihi pia ni katika dhikri. Manake dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imegawanyika katika mafungu mawili. Kuna dhikri ya ulimi na dhikri ya moyo. Dhikri ya ulimi huzalisha dhikri ya moyo, na wakati mwingine dhikri ya moyo husababisha dhikri ya ulimi. Dhikri ya moyo tunaita kukumbuka, ambayo kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msingi wa kila jema na ndiyo msingi wa kuepuka kila lile lisilofaa. Sababu ukiwa katika kila hali na kila mahali utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe huwezi kumwasi, kwa sababu kumkumbuka Mwenyezi Mungu kunapelekea kwenye kukumbuka makatazo yake na maamrisho yake, lakini pia kukumbuka utukufu wake. Kama muda wote utakuwa mkumbuka Mwenyezi Mungu, maanake utaukumbuka utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuukumbuka utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake huwezi kuthubutu kwenda kinyume na mtukufu huyo. Lakini pia utakumbuka ukali wake na adhabu zake. Pamoja na kukumbuka rehema yake, lakini ukali na adhabu zake utavikumbuka kiasi kwamba vitakukemelea kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumetakiwa tumtaje sana kwa ulimi pia, kwa sababu kumtaja kwa ulimi kunapelekea kwenye kumkumbuka kwa nyoyo zetu. Ndio maana tukaambiwa udhkurullaha dhikran kathira. Sasa hapa akisema dhikran kathira, kusifu hii dhikri kwa kuwa ni kathira, moja kwa moja inaishiria kwenye dhikri ya ulimi, ndio ambao tunaweza kuisifu kwamba ni nyingi wala ni chache, kwa sababu utataja mara nyingi au utataja mara chache. Lakini muada wa kutaja huku kwa wingi, yani kinachopelekewa na huku kutaja kwa wingi ni kwenye kukumbuka. Maanake ukiwa unamkumbuka basi hutokwenda naye kinyume. Mathalu alladhina yadhkuruna rabbahum walladhina la yadhkuruna rabbahum kamathali lhayyi walmayit. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sifa ya wale ambao wanamtaja bwana wao na wale ambao hawamtaji bwana wao ni kama sifa ya aliye hai na aliyekufa. Huyu anayemtaja bwana wake basi yeye ni sawa na aliye hai, na yule asiyemtaja bwana wake ni sawa na aliyekufa. Au pia tuweza sema sifa ya wale wanaomkumbuka bwana wao na wale wasiomkumbuka bwana wao ni kama sifa ya aliye hai na aliyekufa. Kwa Kwa vyovyote vile tukisema ni kutaja kwa ulimi, lakini kwa nini awe hai huyu ambaye anamtaja Bwana wake? Uhai wake unakuja kwamba muda wote yeye ananufaika kwa dhikiri ile, anapata thawabu za kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile kule kumtaja Mwenyezi Mungu kunamkumbusha Mola wake hatomkhalifu. Lakini huyu asiyemtaja Mwenyezi Mungu, maanake ni kwamba hanufaiki na maisha yake, hanufaiki na uhai wake, hanufaiki na pumzi zake, kana kwamba hayuko hai. Kamathalil hayyi wal mayyit. Kwa huu ni umuhimu mkubwa sana wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyakati zako zote watakiwa umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahlili, tasbihi, tahmidi ni vitu vipite sana katika ulimi wako mpaka ifikie hatua hata pumzi zako pia, zile pumzi zako zile uhudhurisha, ukivuta pumzi, ukishusha, unamtaja Mwenyezi Mungu. Allah, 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 Allah. Ukipandisha unataja Allah, ukiteremsha unataja Allah, au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ukipandisha la ilaha, ukiteremsha illa Allah. Ifikie hatua hiyo. Ikifikia hapo umefaulu na wewe uko katika daraja nyingine kabisa. Sa muda wote itakuwa wewe unatembea na Mola wako. Tofauti na ukiwa hufanyi hivyo, ni rahisi kumsahau Mola wako. Kumsahau Mola wako kutaka kusababisha kumkhalifu Mola wako. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheitani anakwenda mbali. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min sharri alwaswasi alkhannas qul a'udhu birabbi nnasi maliki nnasi ilahi nnasi. Sema najilinda kwa Bwana wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu. Unajilinda na huyo na nini? Min sharri alwaswasil khannas, na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurudi nyuma. Ni nani huyo? Ni sheitani. Anarudi nyuma vipi? Anarudi nyuma pale ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurudi nyuma maanake anakaa mbali na wewe na anaacha kukutia wasiwasi. Lakini kama vile ikiwa humtaji, anasonga mbele katika kukutia wasiwasi, anaendelea, anakwenda mbele katika kukutia wasiwasi. Ukimtaja Mungu anarudi nyuma, anaacha kukutia wasiwasi. Hiyo ni faida ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa amesema wasabihuhu bukratan wa asila. Ima ni tasbihi hiyo hiyo kutufahamisha kwamba pamoja na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sana, lakini asubuhi na jioni tujiwekee nyakati za kusabih. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, sio? Tujiwekee nyakati za kusabihi, za kumsabihi Mwenyezi Mungu. Au wasabihuhu bukratan wa asila ni swala tano. Swala za mchana ndio za bukra, imetajwa bukra kwa kuwa ndio mwanzo wa mchana. Wa asila ni swala za usiku, imetajwa asili kwa kuwa ndio mwanzo wa ule usiku. Iwapo yani kwamba ile wakati wa jioni unakurubiana na usiku. Kwa hiyo pale itakuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha kumtaja pamoja na kuswali swala tano. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu anatakiwa tufanyeje? Tumtaje sana. Na katika dhikri zilizo bora na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salatu ala nabii ni katika dhikri zilizowapandisha watu wengi sana daraja, bali ni katika dhikri ambazo ni wasaili wa maombi na haja mbalimbali. Ukiwa na shida ukatawasal kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi shida zako Mwenyezi Mungu huzikidhi. Ukajiwekea idadi kubwa ya kumswalia Mtume kwa kila siku, 500 mpaka 1000 mpaka 10,000 kulingana na nafasi yako. Hii ni katika vinavyopeleka mbele kidaraja, lakini pia ni katika wasaili za kukubaliwa dua ambazo natakiwa tuzifanyeni sana kwa wingi ili tuweze kufaulu fi dunia wal akhirah. Hakuna kitu kikubwa kama dhikri. Katika ibada za sunna, dhikri ni kitu muhimu sana, kwa sababu zinatengeneza kila kitu, zinatengeneza moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Lakini kaanzia huko nyuma, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini na zinatulizana nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo unapata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, unapata utulivu kwa kukidhiwa haja, unapata utulivu kwa kuyaepuka maasi kama tulivyosema, kwa kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako ukishamjaza Mwenyezi Mungu na kumkumbuka, basi wewe lazima moyo huo utatulia. Na hayo hayawi ila kwa muumini. Ndio maana akasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Mwenyezi Mungu akasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, zindukeni kwa kutajwa Mwenyezi Mungu zinatulizana nyoyo. Ama uleta huu msemo kama mathal, kauleta katika njia ya jumla, ni kwamba ni msemo unaokusanya kama inavyokusanya mathal, baada ya kueleza kwamba ambao wameamini na nyoyo zao zinatulizana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Hapo tayari imekushafahamika kwamba kuna nyoyo za waumini zinatulizana kwa kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huu msemo akauleta tena sasa, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tena akatanguliza tanbihi, tuzinduke, kuonyesha umuhimu wa dhikri, namna ambavyo ni kitu kimoja kikubwa sana, namna ambavyo ni kitu kinaweza kutusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kikubwa sana, amali zote zinatakiwa ikhlas. Hata hiyo dhikri pia, wengi wetu tunafanya dhikri tupande daraja, tunafanya dhikri kwa ajili ya daraja. Wengine tunafanya dhikri kwa ajili ya muujiza, karama. Yani mtu anaweza akamuona mtu fulani yuko katika daraja fulani kikarama, kwa na yeye anataka afike kule, ndo amtaja sana Mungu. Mwingine anamtaja sana Mungu kwa sababu ya shida zake tu, kwa kuwa ana malengo anataka yatimie, basi ndo humtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ukiwa na haja zako ukimtaja Mungu kwa ajili ya haja hizo, Mwenyezi Mungu atazitatua. Lakini daraja yako itapandishwa na dhikri ukifanya lillahi ta'ala. Usifanye ibada kwa ajili ya karama. Kufanya ibada kwa ajili ya karama ni kufanya ibada kwa ajili ya dunia. Maanake karama kuonekana kwa watu ni jambo la kidunia. Watu wakujue kama na wewe ni walii, au haja zako zitimie, uwaombee dua watu Mwenyezi Mungu aitikie kutokana na vile ulivyo, uwe na karama za dua, dua zako hazianguki. Ikawa sasa wewe watafuta daraja kwa ajili hiyo. Wewe jua kwamba amali hiyo unayofanya haitokunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Unafanya kwa ajili ya dunia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawalii zake amewaweka katika daraja tofauti tofauti na amewapa karama tofauti tofauti. Mwingine akapewa karama zinazoonekana kwa watu, akikunyoshea kidole hivi kama umemuudhi unaweza ukaanguka hapo hapo. Sasa hivi akitaka kwenda Tanga hapa anakwenda tu hata kama hana gari. Akinyanyua mikono akiomba, sasa hivi mvua inyeshe, anyesha sasa hivi. Mwingine yuko hivi, mwingine yuko vile. Lakini kuna mwingine hana karama hata moja ya namna hiyo, lakini kapewa karama ya istiqama. La karama takalistiqama. Huyu unaweza ukamkuta ana daraja kubwa sana kuliko yule ambaye karama zinadhihiri katika mikono yake. Huyu ambaye yeye hana lolote linaloonekana katika karama, Anaweza akawa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kuliko yule ambaye karama zake zinaonekana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mja amempa mambo kutokana na alivyo. Huyu anamficha watu wasimjue, ndio kheri yake na ndio kheri ya watu. Yule amemdhihirisha watu wamjue kwa zile karama, kwa sababu ndio kheri yake, ndio kheri ya watu. Lakini pia pengine hufanywa hayo kwa ajili ya mtihani, kujaribiwa watu, kwamba je, huyu ambaye hazijadhihirika karama mikononi mwake, watamdharau, watakwenda naye sivyo? Lakini yule wanayeona karama zake ndo watakayemfanya ndiye. Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu namna anavyofanya. Mingine ni mitihani. Kuna mwingine aweza akaja hapa chizi kabisa, ukimtazama kichaa kabisa, lakini kumbe ni katika watu wa Mwenyezi Mungu aliowaficha. Kwa hiyo ndugu zangu, nasaha yangu kubwa ya leo, pamoja na kuwaambia tumtajeni Mwenyezi Mungu, lakini tusitaje kwa ajili ya karama, kwa sababu umesikia watu wakimswalia mtume wananyanyuliwa daraja, na kuna mtu umemuona anafanya mambo yasiyo ya kawaida, kuona wewe wataka uwe kama yeye, sasa ndo umekazana kweli kweli na dhikri. Maanake mtu anaweza akaja akakuuliza eti ili Mwenyezi Mungu anyanyue daraja nifanye uradi gani? Sio ile anyanyuliwe daraja vipi, ili afanane na fulani katika yale ayafanyayo. Sasa wewe wataka umtaje Mungu upate thawabu au umtaje Mungu uonyeshe karama? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anaotakiwa kutendwa na kuacha anaotakiwa kuachwa. Walkamalu lillah, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.